Hakuna kumaliza. Haleluya! Amependeza hajapendeza? Unaonaje tukapita na bwana harusi? Tutafungwa. Samahani dada, umenichanganya. Nimeona watu wawili wamevaa mashati meupe. Hebu tuambie ukweli. Kwa nini amekasirika? Bila shaka ametuheshimisha. Hebu geukeni kanisa. Geukeni kanisa. Hebu wapungie wale watu. Hivi. Wasichana wapige Yesu vigelegele kwa jina. Njoo dada, njoo. Natangaza wasichana wanne maarufu kabla mwaka hujaisha wataniheshimisha. Wataniheshimisha kwa jina la Yesu. Ndiyo. Wataniheshimisha. Njoo. Huyu kaka ameniambia. Hebu tuonyeshe pete. Hebu tuonyeshe pete. Sasa uliona jamaa alikuwa anakasirika ndiye mwenye ile pete? Kweli umepatia baba. Mbona hichi kifaa ni kofia ya papa? Anasema mke wake anawaka kama jua. Kama tulia. Kama ipete ilivyofichwa ndivyo tunavyomficha bibi harusi. Hata kutana na madhara ya aina yoyote. Wenye vigingi hawatafanikiwa. Tunamhifadhi mpaka tarehe itakapotangazwa. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Tunaenda kinyume kabisa na wenye macho mabaya. Tunawazima wote waliosimamishwa kwa ajili ya mateso kwao. Baba, tunaenda kuondoa vita kwenye familia hii. Wale wanaosindikiza maneno mabaya, tunayapiga hiyo maneno katika jina la Yesu. Hayana nafasi ya kufuatiliwa hapa katika jina la Yesu Kristo. Tuaseme amen. Kwa kibegi chako kama kilivyo, mrudishie kiboksi huyo aliyeleta begi, mpe begi lake. Inyo pete nyosha juu. Onyesha hiyo taa. Hiyo taa, onyesha hiyo taa. Jamani, tumempa pete ya ndoa au ya taa? Narudia tena. Ni ya taa au ni ya ndoa? Mara ya mwisho. Ni ya taa au ni ya ndoa? Mbingu isikie. Yupo mtoto wako. Jona, kuna agizo nakupa. Simama hapo. Turuke hapo katikati. Hivi. Katikati ya watu. Haya, angalieni. Huyu mtoto asitoke kwenye kitu mpaka ndoa ikamilike. Tunatamka katika jina la Yesu. Kama unanisikia? Sema mashahidi wasitoke. Mpaka Yesu atukuzwe. Mwangalie jirani yako, mwambie yule anaitwa mchungaji Minja. Huyu mtoto ni ahadi mbele za Bwana. Dunia nzima itasimama hapo mpaka tupate shangwe. Sasa hatutakupa ruksa.
Ya kufanya kama mila, tutafanya kama madhabahu. Mtoto huyu akiwa hapo, tunaomba mpe kidole chako, mkono wako wa kushoto. Kwa mbali unaenda wapi? Nyosha mkono wako pale kwake, naye akunyoshe mkono wako. Karibu. Mshike kidole chake cha pili kutoka mwisho. Baba, kishike kwa mbali, usilinganishe vidole. Hey, yeah. Mwangalie mwenzako. Hautatamka chochote. Tunamwekea agano leo. Kamba hii haitafunguliwa na mtu aina yoyote mpaka siku ya tamko kutoka kwa Bwana yake. Nyosha kidole chake juu. Nyanyua juu. Haya, kibandike hicho kipete chako hivyo. Iende kimya kimya. Muombe. Mkono mshika hivyo hivyo, omba. Peleke maiki mtu wa Mungu. Mshike. Mpeleke maiki. Muombe mtarajiwa. Tamkie maneno kwa njia ya maombi.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu sana juu ya maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa kuwa maana wewe ni Mungu mwenye uweza na nguvu. Hata ile siku ambayo tumeiandaa siku ya harusi, Mungu ukazidi kuifunika na kuilinda. Baba, tunakubali kwa kila kitu kilichoendelea mahali hapa. Asante kwa kila uaminifu wako, kwa uweza na nguvu zako. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, hata mtumishi wako mikononi mwako. Ukazidi kumlinda, kumfunika, familia yake usiache. Baba, familia yake ulinde watokapo na waingiapo Bwana. Kanisa lako naliweka mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Yaani wamama ni kanisa ni watatu tu. Hapana. Amsha vigelegele mbele za Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu kanisa zima lisimame. Kanisa zima. Sadaka yenu juu hivi. Haya, muombeeni mtoto. Muombeeni hata Kimasai. Yes. Sasa tunaomba kanisa zima na sadaka zenu zote mlizoingia za ibada sasa zifuate juu ya hizi. Sogeza sadaka yako mbele za Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Kila mmoja akapata sadaka yake ipeleke mbele za Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana.